Na wangapi ni wanene nako safi safi tu, so isikushide kwamba vaga vitu vinapita, so lazima uwe na kila kitu, vitu unapita.
Pombe nimelewa, nitaacha, nitapunguza, alafu takuwa pamoja, ila mambo ya viloja. Tukija kwenye wapenzi, sina yule mmoja, na mademu kibao, vipi nitajikongoja? Cheki na kujibu nijibu kwa hizi hoja, cheki naposhuka mistari sio milupo, kila kona mimi naishi na mchepuko. Hapa Riverside ninao kama sita, nikienda kule Sinza no kusita, huko Kinondoni siseme masinyolita, nikienda Masaki wenyewe wananita, mimi ninachana napendwa na wasichana, sikufichi mademu ninao wengi sana. Sasa itakuwaje? Na sitaki kutumia sana.
Yeah, kubali, ongea na nafsi yako, afya hiyo ndo msingi wako. Pia kuna vitu inabidi upunguze my dear, so inabidi ubakie njia kuu pia. Lengo ni kupunguza na kujiweka salama, maana njia nyingi zinakupa tatizo na shimoni utazama. Bora kupunguza na kubaki na mmoja, lengo kuimarisha afya yako, sio kioja, kwa maana kizo pita pita, mwisho utakongoloka, tabakia kama mifupa, siku utachoka. That's why baki njia kuu tu tu na umlinde yeye, wewe na dasta tu, mjenge familia ilokuwa salama tu, nafikiri ameshatolewa na wengine safi tu.
Yeah! Wote. Yeah. Asa, wasema, oh, studio subiri.
Dr. Kasikiza
Studio subiri.